Na kupata vilivyo Roncliffe, shukrani sana. Wachezaji wanaume raia wa Uingereza wametoa michango yao ili kufanikisha kupatikana kwa vifaa zaidi vya kukabiliana na korona. Mpango huo umehusisha pia wachezaji wasio raia wa Uingereza wanaokipiga kunako ligi kuu soka England ambao watachangia kwa hiari yao. Mwezi uliopita wachezaji wanawake walitangaza pia kufikia hatua ya kuchangia fedha na vifaa mbalimbali vya kukabiliana na korona. Kwingineko, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi ya nchi hiyo wametangaza mchakato ya ndani ya kuangalia uwezekano wa kurejea kwa ligi hiyo. Pamoja na mchakato huo, bado kurejea kwa ligi hiyo kutategemea uamuzi wa mwisho wa serikali ambayo itaelekeza muda mwafaka wa kurejea kwa mashindano hayo. Inawezekana ligi hiyo yenye ushindani zaidi Afrika Mashariki itarejea siku za usoni zaidi ya ilivyotarajiwa. Tukisonga mbele ni kwamba chama cha soka nchini Liberia LFA kimetangaza kufuta rasmi msimu 2019-2020 kutokana na athari za janga la korona. Katika taarifa yake, chama hicho kimesema kwamba hakutakuwa na ubingwa wala timu itakayoshuka daraja wala kupanda daraja. Na kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, Liverpool imewaambia wawakilishi wa Timo Werner kwamba wanahitaji muda zaidi ili kuamua kama watatuma ofa kwa mshambuliaji huyo wa RB Leipzig katika kipindi hiki ambacho wanasubiri kutathmini athari za ugonjwa wa korona katika dirisha la usajili. Na kiungo wa Atletico de Madrid Thomas Partey, raia wa Ghana huyu mwenye miaka 26, ameweka wazi kwamba angelipenda kuhamia katika ligi kuu soka England kunako klabu ya Arsenal, na anaamini kwamba makubaliano ambayo yamehusisha mshambuliaji Alexandre Lacazette kuhamia Atletico Madrid yatafanikiwa. Ni hayo tu katika michezo, mengi zaidi tembelea ukurasa
Fach-Mog TV habari.